Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mwaka wa fedha 22/23 Halmashauri ya Wilaya ya Makete ilitenga kiasi cha shilingi milioni 44 na laki mbili kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha tofali. Baada ya mchakato wa manunuzi kukamilika, seti moja ya mashine ya kuzalisha tofali ilinunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 41. Ununuzi wa mashine unahusisha vifaa vifuatavyo: mashine ya kuzalisha tofali ambayo tunaiona hii hapa, ikihusisha na mkanda wake, imenunuliwa kwa milioni 29. Kuna mashine ya kuchanganyia mchanga na simenti ile tunayoiona pale imenunuliwa kwa milioni 6 na laki 5. Kuna frame moja ya chuma ya kuzalisha tofali ya inchi 6 hii hapa tunaiona iko hapa, imenunuliwa kwa shilingi milioni 2 na elfu 40. Na kuna frame moja ya kuzalisha paving blocks, vile tofali vidogo, huko nyingine pale tutaiona. Lakini pia tulipewa na toroli moja kwa gharama ya shilingi 510,000 ile inayobeba tofali kupeleka katika nyumba. Kwa mchanganuo hapo juu, kwa gharama halisi ya mtambo huu ni shilingi milioni 41 laki 2 na elfu 8. Management inaomba ushirikiano katika kuhakikisha uwekezaji huu uliofanywa katika kununua mashine hiyo unalindwa kwa nguvu zote na mashine hiyo itatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kuleta tija kwa halmashauri. Aidha, management inatoa pongezi za dhati kwa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Makete kwa kuridhia na kupitisha bajeti ya kuanzisha kiwanda hiki wa ununuzi wa mashine ya kuzalisha tofali ambayo ni mradi wa kimkakati kwa halmashauri yetu.
Kiwanda cha tofali kipo, matofali ya ubora wa hali ya juu. Hakuna sababu tena ya kuogopa kujenga. Na sisi kama halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa wilaya, tumejipanga. Huduma za kiufundi kwenye ujenzi zitatolewa na wataalamu wa halmashauri. Sasa tuna technician wako 7 na engineer mmoja. Kwa hiyo hata kama ni mtu binafsi ana nyumba yake anataka kujenga nyumba Bulongwa, Lupila, Lupalilo, kokote kule, alete ramani, matofali tutampatia, atanunua hapa matofali yanayotakiwa, lakini mwisho wa siku atapewa huduma za kiushauri kwa gharama ndogo sana. Hapa tunaenda kuongeza wigo wa vyanzo vya mapato, tunaita non-seasonal source of revenue, vyanzo vya mapato ambavyo haviathiriwi na msimu. Makete sisi msimu wa mapato tunaambiwa kuanzia mwezi wa 11, wa 12 kuendelea mbele. Miezi mingine yote tunakusanya kusanya kidogo. Sasa hiki chanzo kitakuwa ni wakati wote. Oda imekuja tofali, lete fedha tukutengenezee tofali, halmashauri inapata mapato na ndio yataenda kufanya shughuli nyingine za maendeleo wakati ambavyo baraza la madiwani litafanya.
Nichukue fursa hii kukushukuru mkurugenzi pamoja na watendaji kusimamia mapato, lakini pia pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa hii ambayo tumeifanya. Tumeonyesha ukomavu, lakini tunaongeza mapato kwenye halmashauri yetu. Nichukue nafasi hii tena kuwapongeza kamati ya fedha pamoja na baraza zima la madiwani kukubali kuidhinisha fedha kwa ajili ya miradi hii ambayo tumeibua, kwa sababu miradi hii italeta tija kubwa katika halmashauri yetu, kuhakikisha tunajenga majengo yetu, na sasa hivi tuna jengo la halmashauri ambalo litahitaji tofali zenye ubora, lakini pia tumekuwa tukikwama miradi yetu mbalimbali kwa ajili ya tofali ambazo tunapata hazina ubora. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kufanya kazi nzuri, tunaenda kujenga majengo yenye ubora lakini yenye gharama nafuu. Lakini hii pia ni fursa kwa wananchi wetu ambao sasa wataenda kujenga nyumba za bloku, wataacha usumbufu wa kwenda kufyatua tofali, lakini pia kufanya uharibifu wa kukata miti kwa ajili ya kuchoma tofali. Mimi niwapongeze sana, lakini niombe mkurugenzi, miradi hii ifanye kazi kama tulivyokusudia. Tunategemea ikafanye kazi, tupate kweli kipato kama halmashauri, lakini isaidie pia wananchi. Tusiende kufanya kama maeneo mengine. Kuleta sisi mradi kwenye halmashauri ni kwa ajili ya kunufaisha pia wananchi wetu kwenye halmashauri yetu ya Makete. Sisi tutasimamia, lakini tupeane ushirikiano. Waheshimiwa madiwani wenzangu, tuendelee kupeana ushirikiano kuhakikisha tunasimamia vitu vyetu vya halmashauri, kwa sababu tumewekeza fedha nyingi. Kwa hiyo tusiwe mbali, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa DC na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na watendaji wote. Tumefanya kazi nzuri hii, si sisi tu waheshimiwa madiwani, tumeshirikiana wote kwa pamoja. Asanteni sana.
Wale waliobuni kwanza wazo, ndio walianza kufikiria wazo kwamba tunatakiwa tuwe na mradi kama hii. Ni ushukuru sana. Lakini cha pili ni washukuru wote mliochakata wazo lote, Na kuhakikisha kwamba mnaliweka sawa kwa ajili ya utekelezaji wake, kwa sababu wazo ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine. Watu wengi wanayo mawazo mazuri, lakini yameishia vichwani mwao. Lakini ninyi mkaamua kuyatoa kwa ajili ya kushare kwa pamoja na jamii pamoja na waheshimiwa madiwani, na mkakubaliana na mkasema huu ni mradi wenye tija, unayo faida kubwa kwenye wilaya yetu, kuhakikisha kwamba sasa tunamaliza tatizo la gharama za ujenzi ambazo kwetu ni kubwa sana. Mwanzoni, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, wakati nakuja hapa nilikuwa nikiambiwa tofali 2500, nilikuwa najua watendaji hao wameniibia kabisa. Yaani nikiambiwa mchanga trip moja shilingi 600,000, 700,000, yaani mimi alikuwa haingii akilini hata kidogo. Lakini ulipokuja ujenzi wa madarasa mwaka jana ndo nikaona mziki, ndo nikajua kumbe nilikuwa naambiwa ni ukweli, na ikawa hamna namna. Na nikaenda siku moja kwa rafiki yangu huyu hapa, 1,200,000, naye akang'ang'ana ng'ang'ana kupunguza ikamshinda. Maisha kumbe kugumu, unaweza mkaona. Lakini kwa miradi hii ndio miradi ambayo inaleta suluhu ya kutatua matatizo kwa wananchi. Unaweza ukaona kwamba tunajiangalia sisi kama halmashauri, lakini tunatatua na matatizo mengine ambayo sisi yawezekana hata tujaangalia leo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mradi huu. Mradi huu unazo faida nyingi. Moja ni kupunguza gharama za ujenzi ambao tunazo sasa ziko juu sana. Hakuna sehemu yoyote nchi hii wanauza tofali 3,000. Ni sisi Makete tu kulitoa Mbeya kulifikisha huko 3,000. Kulitoa Makambako ikichelewa sana labda 2,700. Ni Makete tu hii. Lakini hii itatupunguzia makali kidogo. Lakini sambamba na hapo, kama walivyotangulia kusema, mradi huu ni ajira. Mradi ni ajira. Kwa hiyo na mimi niwapongeze halmashauri kwa kuanza kuajiri, kwa kuwa na miradi ya kuajiri. Na sasa tunaanza kuajiri na sisi watu. Lakini kingine niwapongeze kwa sababu mradi huu utaingiza kipato ndani ya halmashauri. Katika ile normal flow ya fedha ya uhakika ni mojawapo ya mradi huu. Yaani katika huu mradi unaotakiwa kuangaliwa sana ni huu. Hatuhitaji usimame. Hauhitaji usimame siku mbili siku tatu, hapana. Vifaa viwe intact. Inawezekana vingine mko navyo hata sasa hivi. Ikikorofisha tu taa mnaenda kuchukua na kuweka. Hatuhitaji mradi usimame, kwa sababu mradi ni ajira, lakini mradi ni kipato. Mnaona eh? Mradi huu ni kipato pia.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana kutupa nafasi kuwa hivi tulivyo leo. Lakini pia Bwana wetu Yesu Kristo anasema kabla mambo yote tunahitaji kumuita Mungu. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa neema na uhai aliyotupa. Niwashukuru wote kwa kazi hii. Nimesema mengi, mkurugenzi ameeleza, mkuu wetu wa wilaya ameeleza, mwenyekiti wa chama wa wilaya ameeleza, mwenyekiti ameeleza. Niseme maneno machache. Kazi yoyote yenye mafanikio lazima ina uadui mkubwa kubwa kabisa. Na ukitaka kazi siwe na adui, usifanye mafanikio, usifanye maendeleo. Lakini ukitaka kufanya maendeleo lazima ukubali na ujidhire na ujikane kwamba naam, chochote kitakachosimama nitakwenda mbele, sitarudi nyuma. Lakini Mungu akasema kwa kitabu cha Waebrania, anasema Bwana akasema, chochote kitakachotakaswa kwa neno la Mungu na sala kimetakasika. Na iwapo tunaye kuhani mkuu anayeingia katika mbingu hii, Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi tushike maungamo yake. Kila mmoja wetu akubali kwamba ameumbwa na Mungu na ametumwa katika ulimwengu huu kufanya kazi ya kumzalia Mungu matunda popote utakapokuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Popote utakapokuwa umeitwa ni nani, hapo ulipo umetumwa na Mungu kwa kazi hiyo. Kwa kuwa hakuna mtu mkuu kuliko Mungu katika mambo yetu, bali Yesu Kristo atuongoze. Lakini tuwe jasiri, tuwe jasiri na rehema, tukipata neema ya kusaidiana na kukubali kuifanya kazi ya Mungu. Kwenye wilaya yetu ni wilaya yenye sifa kubwa sana, kila kitu kipo, lakini vitu vingine tuko napata nje. Leo tutapata hapa. Nilipokuwa napigiwa simu jana na mkurugenzi na afisa utumishi, nikawa nashangaa wamefikiri mpaka wapi? Unajua sisi tumezoea kutoa, sio kupokea. Sisi tumezoea kutoa, sio, lakini kwa mashine hii na lori, manake fedha zote unaingiza mfuko huu, unatolea huku, bado unazo, bado unazo. Kwa unazungusha fedha zako mwenyewe. Tulikuwa tunatoa fedha Makete tunapeleka Wanging'ombe, tunapeleka Mbeya.
Wanging'ombe.
Sasa hizi unatoa pale halmashauri unaleta hapo, unatoa hapo unapeleka tena halmashauri.
Nao.
Sio kitu rahisi, lakini ni kitu cha kuthubutu kabisa.
Kabisa. Kabisa.